Karibu tena kwenye Sema na Citizen. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa tukiwa na Mwalimu Tomkin Barasa. Mwalimu, katika mradi wote unaoanzishwa, uwe ni wa kibinafsi uwe ni wa umma, lazima uwe na gharama zake.
Naam.
Hivi sasa tunashuhudia gharama nyingine kwa wazazi. Wamekabwa koo, imewabidi wajifunge mikanda katika masuala mengine ya kiuchumi, lakini sasa kwa hivi sasa inawalazimu zaidi, haswa kwa sababu ni elimu ya wanafunzi wao.
Naam.
Lazima wagharamike zaidi. Kuna wale ambao lazima wagharamikie sare, kuna wale ambao lazima wagharamikie vitabu. Manake ikiwa tunazungumzia masomo 23 au masomo 14 ya lazima kwa mwanafunzi kusoma, ina maana kwamba lazima vitabu viongezeke vya kutumika.
Naam. Naam.
Halafu pia kuna vifaa ambavyo italazimu mara kwa mara walimu kuagizia kutoka nyumbani, mzazi lete kitu fulani. Tueleze hali halisi kwa mzazi kuhusiana na mtaala huu na masomo ya sekondari ya msingi,
Hali halisi ni kwamba mzazi lazima agharamike. Ndiyo katiba ya Kenya inasema kwamba sura ya 4 ibara ya kifungu cha 53 kwamba elimu inatakana kuwa ni ya bila malipo. Ndiyo, unaona sasa sare lazima watanunua. Na tunaomba shule badilishe shule zote.
hasa kwa shule ambazo lazima zibadilishe sare.
Hata Waziri Machogu mwenyewe alisema kwamba watakuwa na sare tofauti, manake hiki ni kiwango tofauti cha elimu. Lakini tunaomba kwamba walimu wale wakuu wataruhusu hawa wazazi wao wananunua, tuseme ikifika mwezi wa Mei angalau wote wakuwa manake sasa hata ndio siku ya kwanza leo hiyo bodi ya kusimamia hiyo shule zinatakana kuundwa. Alafu wazazi tumeona wengine kama kule Kilifi wazazi wameitwa shuleni waweze kwenda kusikizana ni sare aina gani ambayo wataweza kununua, na pia vitabu vya kiada tuseme textbooks.
Sare aina gani wanayotaka
Mnamo siku ya Ijumaa katika shule za umma, Waziri Ezekiel Machogu aliweza kuzindua kuweza kusambaza hivyo vitabu kwa shule za umma, lakini wazazi katika shule za kibinafsi italazima waweze kununua, na hata vitabu ambavyo wanaandikia hawa ambao wanaenda kwa sasa italazimu sasa kama hivyo ni vitabu 14 vya kuandika hapo ndani waweze kununua, na pia wagharamie, tuseme kama ni usafiri, kama shule iko mbali waweze kugharamia.
wanunue?
Na kuna baadhi ya mambo unajua, ikianza hivyo hizo shilingi 15,000 katika shule za umma ukiona vizuri hazitatosha kujenga maabara hata darasa moja tu pekee. Kama darasa moja pekee ambapo serikali ilikuwa inajenga ilichukua miezi mingi sana. Maabara hugharimu pesa nyingi sana, na vifaa ambavyo vitatumika katika hayo maabara, tuseme kama ni home science ama hata kama ni tarakilishi, kununua tarakilishi bure. Tukiacha hivyo, wanafunzi katika shule za kibinafsi ndio wataweza kupata elimu bora, na wazazi wapo wataweza kuingiza siasa. Tuseme kama wameenda shuleni wakasema sasa unaona hii pesa ambazo zimetolewa na serikali haziwezi kutosha, na tuje, unajua kama kitambo wakati sisi tulikuwa tunasoma, wazazi walikuwa kuja pamoja, wanasikizana kama ni mradi upi ambao wataweza kuchangia kuweza kufanikisha elimu ya watoto wao. Iwapo watasema tu kwamba tuweze kutegemea serikali pekee, wamesema kwamba hatuwezi kununua sare, walisema ni elimu ni bila malipo hapo hivyo, watoto wao watabaki nyuma. Unaona shule nyingi sana katika taifa letu la Kenya za kibinafsi zimejipanga. Kwanza madarasa ya junior secondary, sekondari ya msingi wamejenga kando tofauti, na walimu pia wataajiri walimu wa kutosha. Na alafu wazazi pia wataweza kugharamika kwa kuweza kulipa tuseme karo ya kiasi fulani kama ya sekondari hapo hivyo, na watoto wataweza kupata mafunzo yao vizuri. Lakini tatizo kubwa sasa, unajua wanafunzi wengi wako katika shule za umma. Iwapo hatutakuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba wana vitabu vya kutosha, wana madarasa ya kutosha, maabara, hata uwanja wa kuchezea hapo hivyo, na walimu wa kutosha, hao watoto wataumia.
Naam. Wapo wazazi ambao wameenda sambamba na matakwa haya ya Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wanafanikisha elimu hii ya sekondari ya msingi.
Naam. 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 Naam.
Lakini kuna wazazi kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale, changamoto za kiuchumi, kuna wengi hawajajishughulisha.
Matatizo. Naam.
Kuna wengi hata kufikia jana wanakuambia mimi hata sijui ni sare gani mtoto wangu anastahili kuvaa, sijui hata ni shule gani anastahili kwenda.
Sare shule nyingi.
Ina maana kwamba ni mzazi ambaye amejitelekeza yeye mwenyewe kwanza, kwamba hataki kujihusisha. Mzazi kama huyo unampa ushauri wa aina gani? Alafu pili, mweleze pia mzazi kama yule, maanake kama katika hatua hii ya kwanza hajajihusisha kikamilifu katika masuala haya, hii sekondari ya msingi inaenda paka wapi? Ndiposa aweze kujua kwamba anastahili kujiandaa kwa muda gani kabla hatimaye mtoto kuondoka shuleni kuingia katika shule ya upili.
Huu ni wakati mwafaka wa mzazi kuwa karibu sana na mwanawe, hasa wale ambao wamejiunga na gredi ya 7 leo. Niliona katika taarifa leo Mary Ann Nyambura akiwa hapo Moi Primary, tukiwa na County Director Bwana Fredrick Oseo hapo hivyo, wakasema kwamba ni wanafunzi 100 walikuwa wamefika, lakini wengine 300 na kitu hawakuwa wamefika. Mzazi, chukua jukumu la kwenda katika shule ambayo mtoto wako alisomea ama ile ambapo unataka kumbadilisha, uende umsikize, usikize walimu, hasa walimu wakuu, ni matarajio yapi? Manake wengi hata sare wazazi wenyewe wataamua leo katika hizo shule ambapo wanaenda, na waambiwe ni mambo yapi wanastahili kuyafanya, kutembea. Unajua, jambo kuu ambalo mzazi anaweza kufanya ni kuwekeza kwa mtoto wako, ni kumpa elimu, elimu, elimu.
Hasa katika
Kumpa elimu si kununua tu vitabu na kulipa karo, ni kutembea naye, kutembea naye, tusaidiane na serikali tuhakikishe kwamba huyu mtoto angalau baadaye aweze hatavuna tu mabua. Ameenda hapo, amesikizana na amesikia walimu wanasema nini, changamoto zenye zipo. Ndio hao wanafunzi hata pia watahitajika kununua dawati pale ambapo wanatumia na pesa, unajua serikali haijatuma hapo hivyo. Na wewe sasa ukiwa hapo nje unasema tu serikali ilisema sisi tupeleke watoto waende tu hapo, kila kitu atapata hapo hivyo. Mtoto wako baadaye atakuja kuadhirika. Tembea kile kidogo ambacho uko nacho. Na hata katika shule za kibinafsi tunasema kwamba si lazima ulipe karo ya muhula wote. Unaweza enda mkasikizana walimu kasema umelipa kiasi fulani, kisha mwezi wa pili ukiisha pia utapeleka kiasi fulani, wa tatu hivyo hivyo, mnasikizana, makubaliano. Hao walimu pia ni binadamu na wana utu ndani yao. Kwa hivyo tembea karibu na mtoto wao na pia unamshauri, na mtoto anaona ukienda na yeye mwenyewe shuleni atajua enyewe baba, mama ama mlezi wangu ananidhamini na pia anajua ubora wa haya masomo na kuelekeza. Enda uzungumuze na halmashauri ya usimamizi wa hiyo shule, na hata wazazi pia mkue kwa hiyo bodi ya shule, unaweza kuwa hata PTA representative hapo hivyo, na usaidie pia kwa ushauri. Usiseme tu serikali, maanake sisi pia ni serikali, unaona hivyo. Tuko ndani ya serikali na tuhakikishe tusaidie serikali kuhakikisha kwamba huu mtaala wa umilisi. Uliuliza swali lingine, sekondari ya msingi ina gredi tatu. Kuna darasa la gredi ya 7, gredi ya 8 na gredi ya 9. Kwa hivyo wataweza ndio wataenda sasa sekondari andamizi
ambayo baada ya hawa kuanza katika miaka inayokuja hakutakuwa tena na itakuwa sekondari hii ya msingi inaendelea kwa muda wa miaka 3,
kwa miaka mitatu sasa mpaka 2025. Ikiisha hivyo sasa hawa wanafunzi sasa wataruhusiwa sasa kuenda sasa maeneo kuchagua shule tuseme kama arts ama science oriented hapo hivyo ndio wataweza kuchagua sasa, watajiunga na sekondari rasmi sasa hapo hivyo.
wanaingia shule za upili.
Kwa hivyo watembee hii miaka mitatu, watasalia katika hizo shule za msingi.
Maanake kuna wengine katika kutojihusisha masuala haya wanahisi kwamba pengine hii sekondari ya msingi ni ya muda tu, na kwamba bado tutakuwa bado mtoto akitoka hii grade ya 7 atarudi tena grade ya 8 kama
Naam. Hapana, itaisha itakamilika. Wataenda sasa kwingine. Mambo yalivyo sasa, hawa wanafunzi watasalia katika shule za msingi hadi mwaka wa 2025 pale ambapo watakamilisha gredi ya 9. Ndipo gredi ya 10, 11 na 12 sasa wataenda sasa kwa sekondari sasa halisia.
kama mwalimu ambaye amehusika katika shughuli hii, hata kuhusika na wanafunzi ambao pengine kuwatazama wale walioko katika gredi ya 6 kuelekea gredi ya 7 na hata shule ambazo umeweza kujumuika pamoja na walimu na wasimamizi wa hizi shule, kitu gani ambacho kinahitajika?
Naam. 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 Naam.
Maanake kuna wengine pengine hawaelewi kwa nini hakuna madarasa ya kutosha kuweza kufidia kwa wanafunzi wanaingia katika sekondari ya msingi, vitabu, sare na kadhalika. Kipi ambacho kinahitajika na gharama yake
Kwanza wazazi wanatakana wajue kwamba huu ni mfumo wa utekelezaji, na madarasa ndio huenda yapo yale ambapo madarasa ambayo wanafunzi wa darasa la 8 walitumia yapo, lakini maabara hayapo, majilisi ya walimu, staff room haipo, tuseme hata pia uga haupo.
ambayo yangetumika kama gredi ya 7?
Kwa hivyo sasa kuna mambo fulani yanatakana yatengeneze, maktaba
Maanake hizi ni shule ndani ya shule.
ndani ya shule hapo hivyo, maktaba ya hawa wanafunzi wa shule ya sekondari ya msingi hazipo. Na ndipo nasema kwamba vile Rais Daktari William Samoei Ruto alikuwa ameomba wabunge washirikiane, maanake hawa wako karibu na Na hizi shule utapata kama katika eneo bunge moja tuna kama wodi 3, 4, 5, 6 hapo hivyo, watembee hapo hivyo wasaidie huo mgao wa CDF. Iwapo sasa atajenga hata maabara ama majilisi ya hata vyoo pia. Unaona sasa kama kwa sasa watatumia vyoo vya wale wa shule za msingi, hata uwanja kucheza watacheza tu na hapo hivyo. Na nashangaa sasa hii timetabling, manake katika shule za msingi huwa ni dakika 35, lakini katika shule za somo katika shule za upili ni dakika hizo kengele zikikiriza, si itakuwa inaleta mchanganyiko ama itakuwa namna gani?
Kwa kila somo
Alafu tatizo kubwa sasa ni wale ambao wanatekeleza, walimu bado ni wachache sana. Unajua katika shule za kibinafsi wana uwezo wa kuweza kuajiri walimu wengi, manake wazazi watalipa karo, lakini hizi shule za umma ambapo kuna wanafunzi wengi, iwapo hiyo shule itapewa tu mwalimu mkuu na wengine kutoka kwa serikali, itakuwa ni tatizo.
waji tatizo.
Italazimu sasa aweze kutafuta walimu wengine, na pia hawa wazazi waweze kuhusika kuchangia kulipa hawa walimu, ndio waweze manake walimu wawili hawezi kufunza masomo 18. Naam.
Bila shaka zuia hapo, alafu tutakuja tuzungumzie idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga katika sekondari ya msingi na iwapo zile shule ambazo wanastahili kuhamia kwamba zitatosheleza mahitaji yao, maanake pale pia kunaweza kuwa na changamoto.
Naam.
Mtazamaji, tuna maoni pia kutoka kaunti tofauti, hebu tusikilize wananchi, wazazi, wanafunzi na walimu na wadau wa elimu wanasemaje.
Naam, Nimrod Taabu, tunakujia moja kwa moja toka shule ya msingi ya Maka Royal mjini Maralal, gatuzi la Samburu, kufuatilizia mchakato mzima wa utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC, ikifahamika kwamba ni siku ya kwanza ufunguzi rasmi wa mabuku mapya katika sekta ya elimu. Wadau mbalimbali hasa sekta ya elimu inapofanikisha na kukumbatia siku hii ya kwanza katika kutekeleza mtaala mpya wa elimu msingi, wanafunzi wakijiunga na shule hii ama na shule hizi kukumbatia elimu msingi kwa siku ya kwanza. Moja kwa moja tunasema na mzazi ambaye amefika hapa kumwasilisha mtoto wake kukumbatia mchakato huu wa elimu ya sekondari msingi. Samani, utajitambulisha kwa majina. Je, umefika umewasilisha mtoto wako? Na kilio kule nje kimekuwa kwamba wazazi wanatozwa karo zaidi wanapowasilisha wanafunzi wao kwa elimu hii ya sekondari msingi. Je, madai haya ni kweli ama si kweli? Wewe ulipofika hapo umetozwa zaidi ama hapana?
Hello, kwa majina naitwa Lona Aduma. Nimekuja hapa siku ya leo, nimeleta mtoto kwa junior secondary. Kwa mambo na school fee, naweza sema si kidogo, si mingi, iko katikati.
Umetozwa pesa ngapi? Pengine kwa muhula unalipia ngapi?
Kwa muhula nalipa shilingi 9,200.
Naam, asante. Huyo ni mzazi. Ningependa kusema na mwalimu atuambie, je, wamejiandaa vipi na kama yeye kweli amepokea ukufunzi wa kuweza kufanikisha mtaala huu mpya wa CBC. Wewe kama mwalimu ambaye utakuwa unajukumika rasmi kwenda kutekeleza mtaala huu mpya, kumekuwepo na tetesi kwamba pengine walimu hawajaandaliwa vilivyo. Wewe binafsi utajitambulisha kwa majina na je, umeandaliwa vilivyo?
Kwa majina ni Mwalimu Alvin Odhiambo. Mimi ni mwalimu wa hapa Maka Royal, mwalimu ambaye amebobea na akafunzwa vilivyo kuandaa wanafunzi hasa kwenye mchakato huu mpya wa CBC. Kwa upande wangu tumejiandaa vilivyo. Serikali ilitoa kampeni za kutosha za kufunza walimu hasa wale ambao watakuwa wanasaidia watoto ambao watakuwa wanasoma mtaala huu mpya wa CBC.
Mmejiandaa vipi kama shule? Madarasa je, yapo ya kutosha kuweza kutoa nafasi murwa ya kufanikisha elimu hii ya sekondari msingi?
Kwa majina ni Frederick Crispin Otieno. Kwa hakika tumejiandaa vilivyo, tuko tayari kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali na tumejiandaa vizuri.
Madarasa yapo ya kutosha?
Yapo.
Yapo. Tunapozungumzia sare, elimu ya sekondari msingi, je, wanafunzi wa shule yenu watakuwa na sare ambayo inasawiana na wale wanafunzi wengine ama pana tofauti kati ya sare ya wanafunzi wa sekondari msingi na wale wanafunzi wengine?
Kwa hakika tutakuwa na sare tofauti ili tutofautishe kati ya junior secondary ama junior primary msingi secondary na wale wa chekechea.
Naam, asante Nimrod. Ndiyo hali ilivyo katika shule hii ya Makarol hapa Maralal, gatuzi la Samburu. Wanafunzi wanaendelea kumiminika mmoja baada ya mwingine, ikifahamika kwamba ni siku tu ya kwanza, na wengi wanahisi kwamba ni siku ambayo wadau wa elimu watakuwa wanaandikisha historia mpya katika mabuku ya kumbukizi ya jinsi gani watakuwa wanafanikisha mchakato huu wa elimu msingi ama samani sekondari msingi katika kufanikisha mtaala huu mpya wa CBC. Tutakuwa tunasubiria na tupo ange kufuatilizia kuona kipi kitajiri, kipi kitakuwa tofauti ikilinganishwa na ule mtaala mwingine wa 844. Kufikia hapo niruhusu nihitimishe na kuregesha ushukani kwako studioni.
Tutakapomaliza mkutano huo, tutakuwa na sare kamili ya shule hii. Kwa leo, hasa wale wetu ambao tulikuwa nao katika gredi ya 6 watatumia ile sare shule inatumia, na tumeeleza walimu wazazi wao hivyo. Wale pia ambao wametoka shule hizi zingine pia watatumia zile zao tunapojipanga kesho.
Kwa majina naitwa Judy Wangechi. Nimeleta mtoto hapa Junior Secondary na kwa kweli gharama iko juu ya kununua mattress, vitu zingine zinahitajika, lakini nimeona shule wanaendelea vizuri, hata kuadmit walimu wako sawa, wameshughulikia watoto vizuri na hakuna tashwishi yoyote.
Mimi naitwa Engineer Alfai Momanyi. Nimeona ni vizuri, nimekuja mapema sana, nimeleta mtoto, nimeadmitiwa vizuri. Mimi naona ni hii grade ya 7, naona itakuwa vizuri. Vile naona inaendelea, hata tumeshughulikiwa vizuri. Hata wazazi wengine vile walileta watoto, walipeleka watoto hapa, naona watoto wamezaa admitiwa, wengine wamezaa ingia kwa domu.
Asante. Naam, hao ni wazazi pamoja na mwalimu mkuu katika shule hii ambaye ametueleza kwamba japo kufikia saa hizi hawajafikia sare kamili ya shule ambayo watakuwa wanatumia hapa, wameelewana kwamba wale watoto ambao wanaingia katika gredi ya 7 waweze kutumia sare kutoka zile ambazo wamekuwa wakitumia hapo awali, wakisubiri shule kuweza kuwafikia ni sare gani ambao watakuwa wanatumia. Na vile vile wazazi wakiweza kuelezea kwamba kumekuwa na gharama ya juu katika kununua bidhaa mbalimbali ikiwemo magodoro, vitabu na bidhaa zingine zinazohitajika. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, ni hayo tu kwa sasa. Langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, kutoka kwake Duncan pamoja na wengine wengi tu waliochangia katika mada yetu ya leo, nasema asante. Tunafikia dakika za lala salama, lakini namtaka nimwache mwalimu hapa aweze kutuarifu zaidi tu kuhusiana na mtaala huu hasa kwa wanafunzi wa sekondari ya msingi na jinsi wataweza kuwiana na wenzao ili kusiwe na mabishano, kusiwe na matatizo yoyote, manake masomo yako tofauti, yanahitaji muda tofauti, sehemu za kuchezea, sehemu za kuenda pengine kwa chakula cha mchana, cha jioni na kadhalika. Manake ni tunafahamishwa kama tunavyosikia ni shule ndani ya shule.
Ndani ya shule. Suluhu la huu mtaala inapatikana kwa sisi walimu, wazazi na pia wanafunzi na hata Wizara ya Elimu. Na ndipo tumeenda shuleni na walimu wakikaa chini, ndio imeanza leo hapo hivyo, watajua sasa kwanza kama kutengeneza ratiba hapo hivyo ya shule. Hata unaona kwenye gwaride sasa wanatakana wawe na gwaride lao na vipindi vyao tofauti, na hata uga hapo hivyo, hata majilisi ya walimu yani staff room hapo hivyo.
Wakati wa asubuhi.
Kwa hivyo watakaa chini, najua kuna mwelekeo. Na pia ukiangalia tume ya huduma kwa walimu mnamo tarehe 9 hadi 13 mwezi huu iliweza kuwapa mafunzo walimu ambao wataweza kufunza au walimu ambao wanaenda kufunza katika hizo shule. Kwa hivyo naipa mkono wa tahania kwa kazi hiyo. We have trainers of trainers waliweza kupewa mafunzo katika kaunti mbalimbali na wakafunzwa vizuri. Kwa hivyo walimu wanapoajiriwa alafu waitwe waende kupewa mafunzo, wajitokeza, alafu tushirikiane na tuwe sehemu ya suluhu, tusiwe kulalamika tu matatizo matatizo matatizo. Sisi ndio tutaweza kuwezesha huu mfumo au mtaala wa umilisi kuweza kufanikiwa baadaye.
Asante sana mwalimu.
Naam.
Nimekuwa nikizungumza naye mwalimu Tomkin Barasa, ametusaidia kueleza kuelewa siku ya Ya kwanza ya leo kuhusiana na masomo ya sekondari ya msingi, wanafunzi wakianza kujiunga na shule tofauti, japo shule nyingi bado zinasubiri wanafunzi zaidi, kama tulivyoweza kuona katika ripoti zetu za sehemu tofauti. Ni swala ambalo tutalizamia katika wiki hii nzima kuweza kujua mbivu na mbichi kuhusiana na mtaala huu, na bila shaka nafikiri siku ya Jumatatu pia tutakuwa tunalipa swala hili kipaumbele. Kwa hivyo nafikiri ni mwenye kuweza kumakinika na swala hili, na tutakuwa na maswala ya tofauti tu kuhusiana na wadau na kuweza kukamilisha ama kufanikisha masomo haya. Mtazamaji, asante sana kwa kuchangia. Bila shaka tunakwenda mapumzikoni, lakini taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde. Usiende mbali.